Utakapoenda kwenye dini ya Kiislamu utakutana na adhabu za mtu ambaye haswali. Kama wewe huna tabia ya kuswali, basi ujue kuna adhabu ambazo zitakukuta. Na hapa haya yote yanasemwa na mtume ambaye Waislamu wanamwamini kama Mtume Muhammad, lakini Mtume Muhammad huyo akiwa anasema hivi: anayepuuza swala Mungu atamwadhibu kwa adhabu 15. Zipo 6 za hapa duniani, zipo 3 atakapokufa mtu huyo, lakini zipo 3 zingine kaburini. Na adhabu hizi za nje ya dunia ni adhabu 3 za kiyama ambazo mtu huyu ataweza kupewa tena. Maana yake kila hatua utakayopiga kuanzia duniani, kuanzia unakufa mpaka ukiwa kaburini na mpaka siku ya kiyama, utakuwa unapewa adhabu hizo. Sasa hizo adhabu ndizo tunaziangalia kwa siku ya leo, tukianza na adhabu hizi 6 ambazo wewe kama uswali utaweza kuzipata hapa duniani. Remember, I'm talking this, si kwamba nakufundisha Uislamu, hapana, naongea kile ambacho kinapatikana ndani ya maandiko ya Kiislamu. Adhabu ya kwanza kabisa ni kwamba Mungu anamwondolea baraka kwenye maisha yake mtu huyu asiyeweza kuswali. Lakini adhabu ya pili ni kwamba Mungu anafuta kiairati na watu wema kwenye uso wake. Maana yake watu watakuona kituko badala ya kukuona mtu mstaarabu na mtu mwema, watu wakawa wanakuona wewe hufai chochote. Lakini adhabu ya tatu utakayopewa ni kwamba Mungu hakubali dua zake mtu huyu asiyeswali. Unaambiwa kuwa ni vigumu Mungu kukujibu maombi yako kama sio kawaida au taratibu yako ya kuwa unaomba kila siku au unapokuwa unaswali. Sasa huku kuswali kama kuna tofauti na kusali, mnaofahamu mtatuandikia hapo chini ili watu wengine waweze kufahamu kiundani zaidi. Lakini adhabu ya nne ni kwamba mtu asiyeswali atachukiwa na viumbe vyote duniani, maana yake hata na wanyama, ni kuanzia nyoka, simba, nguruwe, kila kitu vitakuchukia hapa duniani kwa sababu wewe huswali. Lakini adhabu ya tano ni kwamba Mungu hampi swawabu akifanya vitendo vyema. Ukitenda vema ni sawa na bure. Unaambiwa Mungu kama vile havioni kwa sababu wewe huswali, huna tabia ya kuswali. Adhabu ya sita ni kwamba mtu asiyeswali hataongezwa kwenye dua za watu wema. Watu wema wanaposwali kwa ajili ya watu wengine, ni kwamba wewe hutajumuishwa miongoni mwa hao ambao wanaswali. Hizo ndizo zinakuwa adhabu 6 ambazo binadamu tazipata ukiwa hapa duniani. Sasa ukiachana na hizo, unachukua adhabu hizi unazochukua wakati unapokufa. Sasa unapokufa, adhabu ya kwanza ni kwamba hufa akidhalilishwa. Adhabu ya pili, hufa akiwa na njaa. Adhabu ya tatu, hufa akiwa na kiu, na hata akinywa maji ya bahari zote hapa duniani ni kwamba eti kiu haitaweza kukatika hata kidogo. Achana na adhabu zote hizo, unachukua adhabu zingine za kaburini. Sasa wewe kama huswali, hata kama ukifa, adhabu zitaendelea kukufuata. Imani hii ya Kiislamu nakwambia hivyo. Ni kwamba adhabu ya kwanza kaburini ni kwamba Mungu atalikaza kaburi lake mpaka kifua na mbavu vitengamane. Lakini adhabu ya pili ni kwamba Mungu atamrushia moto huko huko katika kaburi. Lakini kitu cha tatu ambayo ni adhabu ya tatu, Mungu atamwekea joto linalomtambaa na kumvunja vunja mtu huyo ambaye haswali akiwa huko kaburini. Lakini zipo adhabu sasa zile za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ambayo ndio siku ya mwisho, kila mmoja anafahamu hilo. Wanakuambia kuwa moja kati ya adhabu atakazozipata au atakazozipata mtu huyo ni kwamba ataburutwa uso ukiwa juu ya makaa ya moto mpaka kwenye moto wa Jehanamu. Maana yake adhabu itaanzia huku ukiwa mkaa upo kwenye uso wako, na huku unaburutwa mpaka unatupwa kwenye moto wa Jehanamu kule ambako hutatoka tena. Lakini ipo adhabu ya pili ambayo wanasema kwamba Mungu atamwangalia kwa hasira mpaka Nyama za uso wake zitaanguka chini, yani ngozi yako na nyama zako zote zilizopo hapo usoni kwako, Mungu atakuangalia kwa hasira, halafu zitadondoka. Sasa hapa sijui kama wakati anakuangalia na wewe utakuwa unamuona kwamba yule ndio Mungu, au umuone usimuone, ujue tu kwamba yatakao kukuta yatakukuta. Lakini adhabu ya mwisho kabisa katika adhabu hizi za kiyama ni kwamba Mungu atamhukumu bila huruma na kuamrisha atiwe motoni, maana yake moto wa jehanamu huo. Na hizo ndizo adhabu 15 ambazo zinaandikwa katika imani ya Kiislamu kwa wale ambao hawaswali. Ukiwa ndani ya JUAZAIDI, utakachokijua wewe ni kwamba nakiweka hapo chini. Lawama sipendi sana, weka hapo chini unachokijua, na hata kama mtu akiwa amekosea, alipokosea wewe rekebisha tu, lakini habari za kuanza kulaumu wenzio kwa sababu ya imani fulani, hapa ndani ya JUAZAIDI hatufanyi hivyo. Mwenzio akikosea unamrekebisha, mambo yanaendelea kuwa vyema kabisa. Ndani ya JUAZAIDI tunaendelea kujua zaidi.